Mahakama nchini Marekani imezikuta kampuni za teknolojia Meta na YouTube na hatia ya kubuni kimakusudi maudhui yanayovutia na kulevya watumiaji, hali iliyochangia madhara kwa mtumiaji mmoja kijana. Uamuzi huo umetolewa Jumatano wiki hii na jopo la majaji ambalo lilisema kampuni hizo zilifanya uzembe na zilishindwa kutoa tahadhari za kutosha kuhusu hatari zinazoweza kusababishwa na bidhaa zao. Majaji waliamuru mlalamikaji alipwe fidia ya dola milioni 6, takriban zaidi ya shilingi bilioni 15 za Kitanzania, ambapo Meta italipa asilimia 70 ya kiasi hicho na YouTube italipa sehemu iliyobaki. Ilichukua karibu siku 9 za majadiliano kwa jopo la majaji wa Los Angeles kufikia uamuzi huo. Hii ndiyo kesi ya kwanza aina yake kufikishwa mahakamani kuhusu madhara ya mitandao ya kijamii kwa vijana. Katika kesi hiyo iliyosikilizwa kwa wiki 6, ushahidi ulitolewa na viongozi wakuu wa kampuni, wataalamu wa uraibu wa mitandao pamoja na mlalamikaji mwenyewe mwenye umri wa miaka 20 anayejulikana kwa kifupi cha jina la KGM. KGM alieleza alianza kutumia YouTube akiwa na umri wa miaka 6 na Instagram akiwa na umri wa miaka 9, jambo lililoharibu afya yake akili. Alidai ya kuwa akiwa na umri wa miaka 10 alipata msongo wa mawazo, yani depression, alianza kujidhuru, alikuwa na matatizo ya mahusiano nyumbani na shuleni. Akiwa na umri wa miaka 13 aligundulika kuwa na matatizo ya body dysmorphic disorder na hofu ya kijamii, yani social phobia, hali anazosema zilisababishwa na matumizi ya mitandao hiyo. Wakili wa mlalamikaji Mark Lainer alisema kampuni hizo zilijenga mifumo inayowafanya watoto washindwe kuacha simu. Huu ni uhandisi wa uraibu. Walitengeneza mifumo hii na kuiweka kwenye simu. Vinaonekana vizuri, lakini vinaingia nao kutawala maisha, alisema. Mawakili walidai vipengele kama kurasa zisizo na mwisho, ni infinite scroll, video kujicheza zenyewe, autoplay, vilibuniwa mahususi kuwafanya watumiaji wabaki muda mrefu kwenye program. Wakili wa KGM alisema uamuzi huo ni wa kihistoria kwa maelfu na familia zilizoathirika na mitandao ya kijamii. Majaji 12 walipiga kura, 10 dhidi ya wawili walikubaliana kuwa uzembe wa kampuni ulikuwa sababu kubwa ya madhara na kampuni zilijua hatari za mifumo yao. Meta amesema itakata rufaa dhidi ya uamuzi huo, ikisisitiza kuwa afya ya akili ya vijana ni swala tata lisiloweza kuhusishwa na programu moja tu. Kwa upande wake, msemaji wa YouTube aitwaye Jose Castaneda alisema kesi hii imeielemea vibaya YouTube, ambayo ni jukwaa la video lililojengwa kwa uwajibikaji, si mtandao wa kijamii. Kampuni zote mbili zimeendelea kukana kufanya makosa. Uamuzi huu umefuatia mwingine uliotolewa siku moja kabla, ambapo Meta iliamriwa kulipa dola milioni 375 katika kesi tofauti huko New Mexico. Kesi hii ni sehemu ya kundi kubwa la kesi zaidi ya 1600 dhidi ya kampuni za mitandao ya kijamii zikiwemo TikTok na Snap Inc. Kesi ya KGM pia ni ya kwanza kati ya kesi zaidi ya 20 zinazotarajiwa kusikilizwa ili kupima mwenendo wa maamuzi ya majaji na kuweka misingi ya kisheria siku zijazo. Uamuzi huu unaashiria mwanzo wa mabadiliko makubwa katika uwajibikaji wa kampuni za teknolojia kuhusu usalama wa watumiaji, hasa watoto. Kesi zijazo zinaweza kuamua hatima ya sheria na kanuni mpya za mitandao ya kijamii duniani.